Achana na hao mtazamaji, kwenye taarifa nyingine katika safu ya spoti ni kwamba maandalizi ya kipute cha Safaricom cha Chapa Dimba ukanda wa Bonde la Ufa kitakachoandaliwa siku ya Jumamosi na Jumapili katika uga wa ASK Nakuru yamekamilika. Jumla ya timu 8 zikijumuisha 4 za wavulana na 4 za wasichana zitamenyana fursa kujitosa kwenye fainali zitakazoandaliwa Jumapili ya tarehe 12. Kampuni ya Safaricom imeandaa magaragazano haya kama njia mojawapo ya kukuza talanta mashinani. Mshindi kwa kila jinsia atapokea kitita cha shilingi 250,000. Mwanahabari wetu Asiba yuko katika uga huo mubashara na tujuza mengi zaidi kutoka kaunti ya Nakuru. Evans Asiba.
Na Lulu uliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru ambao uwanja huu wa Showground utatarajiwa kwamba siku ya Jumapili utakuwa wenye kuwa niseme tu kwamba kutumika kwa kupata pengine mshindi wa bonde la ufa kupanda ni nani atakaye kuwa bingwa wa eneo hili, ikiwa na timu hizo nane, timu nne za wavulana, nne za wasichana. Lakini moja kwa moja hacha nizungumze na yule anayesimamia mauzo katika kaunti ya Nakuru kutoka kampuni hiyo ya Safaricom, pengine tuambie mambo vipi, atuchoree tu pengine picha halisi ya siku hizi mbili itakayo kuanza kesho hapo hadi siku ya Jumapili ikiwa kilele cha mchuano huu. Njoo tu hapa hivi, pengine ukianza kwa kujitambulisha, tuambie tutarajie nini? Pengine tunajua kwamba hapo kesho, songa hapa kidogo, hapo kesho siku ya Jumamosi na Jumapili kuna siku kubwa sana pengine kwa wale ambao wapenzi wa soka, tutarajie nini?
So kwa majina naitwa Felix Mburu, nimesimamia biashara kaunti ya Nakuru. So tunafanya Chapa Dimba na tumefika katika ile finals ambayo tutafanya on Sunday. So tungependa kuambia wakazi wa Nakuru na kaunti zingine za karibu wakuje ili tuweze kujumuika na vijana wetu ya tukuje tufanye ile cheering, waweze kufanya football yao na tuweze kuwatuza. So Chapa Dimba ilianza mwaka wa 2017 na Chapa Dimba inaangalia sana vijana wetu wa miaka ya 16 mpaka 20. So kuna vitu tatu ambao tunalenga sana kama kampuni, kujaribu kupatia watoto wetu ile opportunity ya kushowcase talent yao. Number two, tunaangalia mambo ya education ya literacy. So tumefanya mambo ya literacy education, tunaangalia watu wetu ili kuweza kupatia the masses juhudi za kufikiria mambo za teknolojia. Ya mwisho pia tunafanya sponsorship. Wale top players ambao watatokea tutafanyia sponsorship.
Pengine kwa sekunde za kuhesabu, tangu mwaka 2017 mmekuwa wenye kupenda pengine kuhakikisha kwamba kumekuwa na mchezo huu kila mwaka kila mwaka, mkihakikisha kwamba pengine niseme kwamba mmesponsor. Mnapata joto pengine wapi? Mchochezi ni wapi ni kile ya kuhakikisha kwamba mko hapa?
Kampuni ya Safaricom tumekuwa tukisonga mbele na watu wote ambayo customers wetu. So kwa sisi kama kampuni huwa tunatafuta juhudi mingi ya kutuweza kutuconnect na customers wetu. So Chapa Dimba is one of those initiatives ambayo tunatumia kulenga watoto wetu na kuwapatia njia mingi ya kuweza kuunda pesa na pia kujitafutia riziki.
Pengine tu Lulu, kwa sekunda au dakika, beki wa kupanda na kushuka mwenyewe Geoffrey Wamburi, umekuwa mwenye kufuatilia mchezo huu tangu mwaka 2017, hasa tuseme kwamba awamu hii ya mwaka 2023, ni kipi ambacho umeona kwamba cha muhimu katika mchezo huu mzima?
Asante sana Bwana Asiba. Nafikiri kikubwa zaidi ni talents ambazo kwamba zinachipuka kutoka katika mashindano haya. Tumeshuhudia Benson Omala ambaye sasa hivi anaiwajibikia klabu ya Gor Mahia, ni mfungaji bora kufikia sasa katika ligi ya Kenya na amechipuka kutoka katika mashindano hayo. Nakumbuka akiwajibikia timu ya Ubunga ambayo ilishinda katika makala iliyopita. Jentrix Ikangwa Milimo, huyu ni mchezaji ambaye kwamba anapiga soka lake la kulipwa kwa upande wa kinadada kule Ulaya, lakini pia anachezea Harambee Starlets, pia ametokea katika mashindano haya. Kwa hiyo kujibu swali lako, naweza sema kwamba talents ambazo kwamba zinainuka hapa ndilo jambo ambalo kwamba la muhimu zaidi, na Safaricom ambao ndio wadhamini wakuu wanazishika mkono kuzipalilia kuona ya kwamba zinawafaa wachezaji, manake talanta tunasema ni ajira.
Kwa miaka hiyo yote tangu mwaka 2017 Radio Citizen imekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba wametangaza mpira huu moja kwa moja, na kesho pia pengine tutarajie kwako weka mtangazaji yule wa kabumbu hapa nchini, tutarajie nini kwa siku mbili hizo, kesho na Jumapili?
Asante sana Bwana Siba, labda kwa haraka upesi kwa sababu ya muda, kuna timu tutakuwa tukirusha ngoma hiyo moja kwa moja mbashara kupitia Radio Citizen, na kuna timu ya Ndura ambayo itakuwa inacheza dhidi ya timu ya Pask kutoka Uasin Gishu. Kuna Mwenge dhidi ya Leisure Hill, hii ni Nakuru na Kajiado, na pia kuna timu Za Itigo Girls na Trinity Girls kutoka kule Nakuru ama hapa hapa Nakuru, alafu kuna Wiyeta Trans Nzoia dhidi ya Olmel kutoka kule Narok. Mechi hizi zitakuwa zinakujia moja kwa moja na itakuwa ni mahanja kweli kweli, na tunatoa wito kwa mashabiki ambao wako katika eneo hili kuhakikisha kwamba na maeneo mengine wajitokeze kuweza kujionea talanta, na wale ambao kwamba watafika basi wasio na wasiwasi, wawashe tu kiwambo cha Radio Citizen, manake ngoma hizo utakuwa unazipokea mbashara, yani live bila chenga.
Haya basi, huyo ni beki wa kupanda na kushuka, Beki Mwamburi akituambia hali ilivyo au kile ambacho tutarajie kwa siku hizo mbili kuanzia hapo kesho, na vile vile pia akitupa hali halisi wale ambao watakuwa wenye kufungua mchuano huu kugaragazana katika uwanja huu hapo kesho na siku ya Jumapili. Basi usikose, hakikisha kesho kwamba uko hapa. Ni mchuano ambao umekuwa ukifadhiliwa na Safaricom kwa chini ya ile Chapa Dimba. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa kirejesha kwako mie Evans Asiba Lulu.